Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu iitwayo Kosa Langu sehemu ya 5. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Na kama unakumbuka sehemu ya 4 ilipoishia ni pale ambapo Mama Husna alipomwona Sabrina na mabegi alishtuka. Hey mwenzangu, vipi na mabegi? Dada acha tu, nimeshindwa kuishi na yule mwenzangu muhuni sana na mimi sijazoea mambo hayo. Jamani mdogo wangu pole, bora umemwepuka, sio msichana wa kuishi naye huyo. Ndiyo dada, nataka chumba nikakae peke yangu, nisaidie kupata darari. Sabrina jamani, utafute chumba cha nini wakati mimi nyumba ninayo? Utaishi kwangu sijali, sawa? Wow, dada kweli? Kweli ndiyo, shemeji yako hana shida kabisa, wewe ushakuwa ndugu yangu wala usijali. Waliongea mengi wakifanya kazi na kukubaliana. Sabrina akaishi kwa Mama Husna. Wateja wakaanza kuja. Yesu na Maria. Mama Husna, namtaka Sabrina nimuoe alafu nikamfungulie mgahawa kule Moshi Marangu kwa baba. Yaani Sabrina atabaki huko akiuza na mimi nitakuja huku kufanya kazi. Hebu mwambie nataka nimuoe. Huyo ni Masai alikuwa akinywa chai huku akiongea. Wewe Masai, nitolee wazimu wako hapa. Yaani mdogo wangu muoe akakufanyie kazi, una akili wewe? Kwanza huyu anasoma bado hataki wanaume. Mama Husna alimjibu. Jamani, lakini anasoma nini aje tutengeneze pesa, kusoma hakuna faida. Masawe akamwambia, usinichafue leo, tutakosana sasa hivi. Mama Husna alikasirika sana. Kwanza hakutaka Sabrina awe na mwanaume, alijua kazi zake zitakosa soko. Alimtegemea sana Sabrina kwa mauzo hapo mgahawani. Wanaume wengi walikuja kumsumbua na muhitaji, ila aliwakatalia wote. Hakuna aliyekubali kumsogelea Sabrina. Alimwambia anasoma. Mimi nipo tayari kumsubiria hadi amalize shule. Huyo ni Hamisi alisema. He, nipishege mie. Amekwambia nataka kusubiriwa au hataki mwanaume jamani? Mama Husna alikuwa hataki mchezo kabisa, aliwatolea nje. Wakajaribu kwa Sabrina mwenyewe kumwambia ilikuwa ni bure. Hakutaka kabisa kusikia, lakini hawakukoma kumsumbua. Sabrina, nakupenda nielewe jamani, hadi nilie. Sio ulie mpaka ukojoe kabisa, sikutaki nimesema. Kwa nini unanitesa? Una moyo wangu unaumia, mwenye matibabu ni wewe. We baba, naomba usinizoee mimi sawa? Lione tena koma, usinisemeshe. Alikuwa mkali sana hakika, kama wazazi wake wangekuwa hai wangejivunia mtoto wao. Siku zilizidi kusonga, Sabrina akaanza maisha mapya nyumbani kwa Mama Husna na mume wake akifurahi kumuona Sabrina. Siku ya kwanza walipofika, huyo baba Husna alimwangalia sana Sabrina akiwa anatabasamu. Mume wangu, huyu ni mdogo wangu ambaye ananisaidia kazi pale ofisini. Anaitwa Sabrina. Oh, sawa sawa Sabrina mama, karibu nyumbani eh? Jisikie huko huru kabisa. Alisema huyo mwanaume kwa uchangamfu mkubwa na kumfanya Sabrina afarijike. Basi maisha yake mapya yakaanza hapo. Baada ya miezi kama miwili akiwa hapo nyumbani kwa Mama Husna, alianza kuona tabia ya ajabu kutoka kwa baba Husna. Sabrina, shika hii hata utanunua vocha eh? Sawa, nashukuru shemeji, alisema. Huo ulikuwa mwanzo, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndio huyo mwanaume akazidisha kumpa pesa, mara vocha, akawa muelewi. Usimwambie dada yako kama nimekununulia hii nguo, alisema na kumfanya Sabrina mtizame kwa hasira. Yaani shemeji, hata aibu huna kuninunulia mimi chupi, kwa nini usimpelekee mkeo? Ha? Sabrina, acha utoto bana. Sitaki mazoea na wewe kuanzia sasa, sawa? Alisema kwa hasira, lakini huyo mwanaume hakumuelewa. Ukawa usumbufu kila siku. Sabrina hana amani hapo nyumbani, aliogopa kumwambia Mama Husna asije akavunja ndoa yake. Alibaki mnyonge hata mwili ukaanza kupungua. Sijui nimwambie dada. Hapana, sitaki wagombane kisa mimi. Lakini nifanyeje, shemeji hanielewi kila nikimkatalia. Alizidi kuwaza kila siku. Sabrina, kwani una matatizo gani siku hizi upo mnyonge sana? Mama Husna alimuuliza Sabrina ambaye aliangua kilio bila kusema kitu. Dada, naomba nipange chumba niishi. Siwezi tena kukaa kwako. He, kwa nini jamani, nimekufanyaje mimi? Alishangaa Mama Husna. Dada, unajua hadi sasa sijawahi kuwa na mwanaume, vishawishi ni vingi sana. Ndiyo najua mdogo wangu, lakini una maana gani kusema hivyo? Mume wako nimevumilia sana, acha nikwambie, sitaki kuvunja ndoa yako. Nataka nihame nyumbani kwako nikapange chumba, alisema huku akizidi kulia. Mama Husna alishangaa. Mume wangu, jamani, anataka awe na wewe? Lo, makubwa. Alibaki mnyonge asiamini alichosikia. Au Sabrina mwongo? Alizidi kuwaza. Mama Husna alikosa jibu. Siku moja akapanga wateja ili ajue ukweli. Aliondoka akaaga anaenda kwa mama yake kumuona. Hapo nyumbani akamwacha Sabrina na mume wake. Dada, twende wote, alisema Sabrina, lakini Mama Husna alimkatalia. Baki na shemeji yako, mimi nitarudi kesho, sijali, alisema na kuondoka na begi lake pamoja na mtoto wake. Hakwenda mbali, akasogea hadi kwa jirani nyumba ya pili kukaa hapo. Usiku wa saa 2 alisogea hadi nyumbani kwake na kusogea dirishani kwa Sabrina chumba alicholala. Alichosikia hakuamini. Je, nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi iitwayo Kosa Langu. Mpenzi msikilizaji, Sapoti yako ni kubwa sana. Hapo chini kulia kwako kuna maandishi mekundu, mtu wangu, subscribe hapo, ulike na kucomment, lakini pia usisahau kushare. Nguvu yako ndo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel, big time.